Karibu mtazamaji, naitwa Nancy Okware, naye mtangazaji wa ishara ni Moses Gitonga. Kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi amezua hisia kuwa kuna njama ya viongozi wa bunge la kitaifa kuchelewesha mswada wa fedha mwaka 2018. Mbadi anadai kuwa kufikia sasa mswada wa kusitisha ushuru wa asilimia 16 wa mafuta haujapelekwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ili uweze kutiwa sahihi. Hii ni licha ya siku 13 kukamilika tangu upitishwe na bunge.
Huku Wakenya wakijiuliza kwa nini Rais Uhuru Kenyatta amesalia kimya kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2018, sasa inaibuka kuwa rais kufikia sasa bado hajapokea mswada huo wa kusitisha ushuru mafuta kutoka kwa Spika Justin Muturi na karani wa bunge la kitaifa Michael Tialai. Kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi akisema kuwa kuna njama ya kimakusudi ya kuchelewesha kupelekwa kwa mswada huo kwa rais ili kutoa muda wa mashauriano kuhusiana na swala hilo.
If everybody is doing his or her job, work, the bill should go to the president either for assent or the president refers it back to parliament. That's the best way to have a legislative process run. But now, it is like for political reasons, the bill is being delayed in parliament.
Kulingana na kiongozi huyo wa wachache bungeni, kucheleweshwa kwa mswada huo ni madharau kwa Wakenya kwani tayari wanateseka. Ikiwa mswada huo ungepelekwa kwa rais kwa muda unaofaa, hii leo makataa ya rais ya kutia sahihi mswada huo yangekamilika, kwani rais ana siku 14 kupitisha au kurudisha mswada huo bungeni.
We want to ask the leadership of the House that the enthusiasm we saw when they were passing amendments to the election laws, whereby before the ink dried of the speaker's signature, it was already on set as the same day, and the next day it was being taken for publishing. We are wondering that this is a very serious issue that should be given the attention that it deserves. Why are they taking unusually long?
It's honest, it's unfair, it is irresponsible, because the people of Kenya are waiting for this bill to be taken to the president to take decision in one way or the other. The people of Kenya are waiting for their president to see if he's also thinking the way they are thinking. And if the president is going to think differently from the way Kenyans are thinking, which is to assent to this bill, then the people of Kenya will again look up to their
Bunge hata hivyo limelaumiwa kutoshughulikia suala hilo la ushuru wa mafuta kwa muda unaofaa, kwani mswada huo ulipitishwa mwaka 2016 na kufikia sasa hakuna lolote limefanywa kurekebisha au kuondoa mswada huo.
That we just do away with this tax until if then we will have succeeded in exploiting this resource and we feel it has contributed to serious economic growth that would sustain our welfare as a country and cushion the poor, then we can apply the tax. But for now, because it is not realizable, we can do away with this tax.
Haya yakijiri, Wizara ya Fedha na Tume ya Kudhibiti Kawi ERC kufikia sasa haijatekeleza uamuzi wa Mahakama Kuu wa kusitisha ushuru huo wa mafuta.
If they have not served them, that is very unfortunate. But to me, I don't think this is a matter that we should even wait for court process. Really, this to me is a political process that requires political solution.
Wakenya sasa wakisalia kugharamia maisha ya juu ambayo yamepelekewa na ushuru huo wa mafuta hadi pale Rais Uhuru Kenyatta atapokea mswada huo na kupasua mbarika kuhusiana na swala hili. Irene Mwangi, KUTV.